Tunataka haki. Sasa wakati sisi tunasema viongozi tunaomba wananchi watupe walinde amani, wao kelele yao wanasema tunataka haki. Hii haki ni nini? Ni tafsiri pana na kila mmoja anaweza kueleza kwa namna yake, na mtu anapoieleza, kila mtu ataeleza kwa namna anavyoguswa na alichotendewa ambacho anadhani sio haki. Tulitegemea huko siku za nyuma kwamba mtu akisema hajatendewa haki amepelekwa mahakamani, alafu anaona hakimu amehukumu kesi kinyume na ambavyo alitarajia au anahisi kwamba kupata haki. Kule kuna remedy. Mtu asipoona, akiona hajatendewa haki atakata rufaa. Sasa wananchi huko kote hawataki kufika, wameamua wao, wakiona tu hawatendee haki kwenye macho yao hivi, wanaachana nayo, wanachosema tu wanaanza kupiga kelele, tutendewe haki, tutendewe haki. Sasa hii ni duniani kote, atendewe haki, atendewe haki. Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba lazima tuje tufanye reform kama chombo, vyombo vyetu vyote tufanye reform. Kwanza tueleweshane hivyo wananchi wanaposema haki, haki ni nini in terms ya sisi, in terms ya sisi polisi, in terms ya magereza, in terms ya wahamiaji. Yaani mimi nazungumzia sekta ambazo ziko katika wizara yangu. Mtu anaposema hatendei haki ni kitu gani hicho? Mathalan kwa polisi, madai ya kwamba watu wakidhamana, yaani dhamana ni kitu kinapatikana mpaka utolewe rushwa. Madai ya rushwa ni makubwa kwamba bwana hutoki mpaka utoe rushwa. Lakini pia kubambikiziwa kesi. Yaani kuna kelele kubwa sana kubambikiziwa kesi. Na askari wetu hawa wadogo, huwezi kumkuta ofisa amefanya hicho, kwanza ofisa afiki huko chini. Kuna vijana kwa vijana huko wana mambo yao huko chini huko. Alafu jambo linachongwa hivi linakuja kituo cha polisi. Ikifika pale tayari OCD, OCCID nani akishalipokea limesukwa sukwa huko. Unakuta vijana wewe huko mtaani wanajua wanachogombania. Kwamba huyu jamaa bwana kila siku anatukamata anatuchangisha hela ya bodaboda, si wenyewe tupate hela na nini na nini, wana vigomvi vyao huko vijana kwa vijana. Na vijana wetu hawa polisi bado ni vijana, na wale wako mtaani wale vijana hawa wamesoma, wale nao wamesoma. Kwa hiyo lazima, kwa nini jamaa tuchukulie hela yetu? Tulimpa juzi tena tunampa leo. Sisi bwana ikubali, hii sio haki, sio haki. So kuna kelele nyingine unaweza ukaziona hazina msingi, lakini kama viongozi ni vizuri kufuatilia na kuangalia kati ya vijana wetu walioko huko chini na vijana wetu raia ambao wako kule mtaani. Watu wanasigana, watu wanasigana. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo ndio yanayopelekea kuleta changamoto ya kundi la public kudai haki. Viongozi sisi mamlaka tunasema tulinde amani, kwa hiyo kama kuna mismatch hivi. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa vyombo vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambao navisimamia, ningeomba tufanye ama utafiti na tuje na makubaliano ya hatua za kuchukua. Why hizi kelele? Maana hata mimi nikisema hapa nawaagiza ni kama vile nimefanya utafiti, lakini without research you have got no right to speak. Sisi tumeenda shule hapa, sisi wote ni wasomi.